Bismillahi rrahmani rrahim. Babu lislahi baina nnas, mlango unaoelezea kusuluhisha kati ya watu waliogombana, waliokwaruzana, kuwatengeneza warudi katika hali yao ile ya kawaida. Ndio mlango unaoelezewa hapa. Kwa hiyo babul islah, mlango unaoelezea kusuluhisha, kutengeneza, baina nnas, kati ya watu. Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu amesema, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika siri zao nyingi. Kila muda njoo kidogo bwana, wananong'ona, njoo kidogo bwana. La khaira, ile kukaa kunong'ona nong'ona watu wawili tu na mbele ya watu wengi, la khaira, si katika jambo la khairi. La khaira fi kathirin, si hakuna kheri katika mengi, min najwahum, katika zile siri zao, illa, isipokuwa man amara bisadaqa, yule atakayeamrisha kutoa sadaka. Kama unamwita mtu pembeni, bwana fulani, bwana hajakula leo, wakaona chochote kitu msaidie, hii inakubalika. Au maarufin, au kuamrisha mema. Umemkuta mtu ni mtu wa maasi, ukamwenda pembeni, ndugu yangu bwana, vipi asikuone msikitini. Siri kama hii, najwa kama hii inakubalika. Au islahi baina nnas, au kutengeneza kati ya watu wawili au makundi mawili yaliyogombana. Katika sura hizi tatu, kukaa faragha, kutafunana masikio inakubalika. Waqala taala, na amesema Allah mtukufu, wasulhu khairun, na sulhu ni bora kuliko kufungana. Kama kuna baraza la kusuluhisha matatizo ya watu ni bora kuliko kupelekana mahakamani. Kule akishafungwa mmoja akamaliza muda wa kutumikia kifungo, chuki itakuwa inaendelea ndani ya nafsi. Lakini kama mlisuluhishwa mkapatana, jambo limeisha. Na ndivyo hivyo hivyo kesi ya mke na mume itakayofanywa katika sulhu ni bora kuliko kama watu watafikishana mahakamani. Nyie hapo ondokeni hapo. Kwa hiyo Allah anasema wasulhu khair, na kusuluhisha ni bora kuliko kufungana. Waqala taala, na amesema tena Allah mtukufu, fattaqullaha, basi mcheni Allah, wa aslihu dhata bainikum, na fanyeni sulhu yale yaliyo kati yenu, fanyeni sulhu nyinyi kwa ninyi. Waqala taala, na amesema tena Allah, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini ni ndugu. Tuna ukhuwatu nasab na ukhuwatu imani. Kuna udugu wa kuzaliwa na kuna udugu wa Uislamu. Na udugu wa Uislamu ndio aqwa min ukhuwati nasabi. Udugu wa kidini, udugu wa kiimani ni mkubwa sana na una nguvu sana kuliko udugu wa kuzaliwa. Unaweza ukasaidiwa na ndugu yako katika imani kuliko atavyokusaidia ndugu yako mliozaliwa pamoja. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Sasa inapotokezea wamegombana, fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni kati ya ndugu zenu. Isiwe wewe ndio unashawishi usikubali bwana, usikubali kusuluhu, usikubali sulhu. Nashtakiwa nyinyi mtengane, mtengeneze.
Wa an Abi Hurairata, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwi radhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa. Kullu sulama, viungo vyote. Sulama wanasema ni yale hizi mafasil, kama hiki ni kiungo, hiki hapa ni kiungo, sijui goti kiungo, unyayo na isaqi ni kiungo. Sulama, viungo hizi mafasil haya. Lakini pia sulama kwa maana ya kiungo. Kullu sulama minan nas, kila kiungo kilichokuwa kwa mtu, alaihi sadaqatun, juu yake hicho kinampatia thawabu ya sadaqa. Hata ulimi ukizungumza maneno ya kheri yanakupatia thawabu ya sadaqa. Kullu yaumin, kila siku, tatluu fihi shamsu, linachomoza ndani ya siku hiyo jua, yaadilu baina lithnaini sadaqatun, kufanya uadilifu, yaadilu, akawa anafanya uadilifu, anasuluhisha kwa uadilifu, baina lithnaini, kati ya wawili waliogombana, sadaqatun, tendo hilo ni sadaqa. Wayuinu rajula fi dabbatihi, na mtu kumsaidia kwa mnyama wake, fayahmiluhu alaiha au yarfa'u lahu alaiha, huyu mtu kumsaidia mtu mwingine katika mnyama wake, fayahmiluhu alaiha, akambebeshea juu ya mnyama. Na hii sio mnyama tu, kuna mtu ana pikipiki yake, kanunua mkaa wake, lakini ndio yupo yeye tu, na bahati mbaya ile pikipiki stendi haina. Sasa ukamsaidia kubeba lile gunia la mkaa na kumbebeshea juu ya pikipiki, ndio kinachokusudiwa hapo. Au yarfa'u lahu alaiha, au kumnyanyulia kutoka juu ya huyo mnyama, kwa maana mzigo ulikuwa juu ya chombo, kumshushia. Mataahu, mzigo wake, sadaqa, kufanya hivyo ni sadaqa. Walkalimatu tayyiba, na neno zuri. Walkalimatu tayyiba, na neno zuri, kulitamka neno zuri mbele ya Muislamu mwenzako sadaqa. Kalimatu tayyiba ina maana mbili. Kuna waliosema kwa maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini kalimatu tayyiba kwa maana kuzungumza maneno mazuri mbele ya mwenzako. Wa bikulli khatwatin, na kwa kila hatua moja, yamshiha ila salati, ambayo mtu anaitembea hatua hiyo kwenda msikitini, sadaqa, hiyo inampatia thawabu ya sadaqa. Wayumitu al-adha ani tariqi, na kuondoa kero, kuondoa uchafu barabarani, sadaqatu. Sasa unamkuta mtu mwingine kamuua paka anamtupia barabarani, wakati anatakiwa amtoe huyo paka kwa sababu ni mzoga unaokera na kuleta maudhi kwa wapitao. Au mwingine unamkuta yupo nyumba yake ipo karibu na barabara, maji ya shombo ya samaki akishaosha samaki anamwagia barabarani. Mwingine akifua maji ya kufulia anamwagia barabarani. Wakati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wayumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa, na kuondoa uchafu, kuondoa kero pale pana shimo ukachukua kifusi ukafukia, sadaqa. Tofauti na watu wengine, barabara ikichimbika na maji ya mvua wanafunga kamba barabarani kuzuia bodaboda gari isipite mpaka watoe hela, wakati ile yenyewe kazi kuifanya ni sadaka, unajiongezea kwenye akaunti. Muttafaqun alayhi. Wa maana ya'dilu bainahuma, na maana ile ya kusema ya'dilu bainahuma, anafanya uadilifu kati ya watu wawili, kwa maana yuslihu bainahuma biladli, yuslihu bainahuma biladli, anasuluhisha kati yao kwa uadilifu. Wa an Ummi Kulthum, Na imepokelewa kutoka kwa Ummu Kulthum binti Uqbata ibni Abi Mu'ayt, binti Uqba ibni Abi Mu'ayt radhiyallahu anha qalat, amesema Ummu Kulthum, sami'tu Rasulallahi, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma za Allah na amani ziwe juu yake, yaqul, anasema hivi, laisa alkadhabu, si muongo, laisa alkadhab, si muongo, alladhi, yule ambaye, yuslihu baina nnas, anayesuluhisha kati ya watu. Kuna watu wawili wamegombana, unaenda kwa mmoja, bwana, mimi bwana Omari Muhingo amenituma bwana, anakuomba radhi, umsamehe sana, amekukosea sana. Wala hakutumwa, lakini lengo ni kutaka kuwasuluhisha hawa watu. Huu ni uongo, lakini kwenye kusuluhisha unakubalika. Umeeleka vizuri? Kwa inawezekana asili kitu kikawa ni haramu, lakini uharamu ukaondoka kulingana na hali. Kama ilivyokuwa yawezekana jambo likawa ni halali lakini likawa haramu kulingana na hali. Mfano, kula chakula ni halali, lakini kama mtu atakula chakula kwa nia ya kwenda kufanya maasi, kula huko ni haramu. Kwa hiyo uongo kisheria ni haramu, lakini nia ya uongo huu ni kuwasuluhisha hawa watu wawili waliogombana. Washafika pahala baba na mtoto wake hawazikani, hapa unaruhusiwa uongo ili kuwafanya hawa waelewane. Kwa hiyo anasema laisa alkadhabu, si muongo, alladhi, yule ambaye, yuslihu baina nnasi, anayesuluhisha kati ya watu, lakini chombo anachokitumia katika kusuluhisha kwake ni uongo. Katoka huko kachukua machungwa, bwana, machungwa haya amenipa rafiki yako nikuletee bwana. Sasa bwana amekukosea, umsamehe sana. Kumbe machungwa kanunua mwenyewe dukani, kaenda stili hapo kanunua anapeleka. Katumia uongo, lakini lengo kuwataka hawa watu wawe kitu kimoja. Hapa inakubalika. Fayanmi khairan au yaqulu khairan, anamsifia khairi au anamwambia, anasema khairi, kwa maana kwamba huyu anamuelezea khairi ya huyu bwana fulani, anakuzungumza kwa wema, moja mbili tatu. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatu Muslim, ay wa fi riwayati Muslim, ukasema wa fi riwayatu, lakini haikubali. Wa fi riwayati Muslimin, na katika riwaya ya Muslim ziada, kuna nyongeza. Qalat, alisema huyu Ummu Kulthum, walam asma'ahu yurakhisu fi shay'in, sikumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiuruhusu uongo katika chochote kile, mimma yaqulu nnasa, katika yale wanayoyazungumza watu, illa fi thalathi, isipokuwa Mtume karuhusu uongo katika sehemu tatu tu. Kwenye maeneo matatu uongo unaruhusiwa. Kwanza, taani alharba, anakusudia kwenye vita. Kwenye vita uongo unaruhusiwa. Unapokuwa umekamatwa na adui, anakuuliza hena, ambie jeshi lenu mpo wangapi? Sisi jeshi letu, hata kama ulikuwa wachache, basi jeshi letu lina askari 100,000, kumbe 10,000 tu. Ile 100,000 unasema kumtia hofu yule, 100,000 ikimuua huyu bala lake kubwa. Kwa hiyo umeongopa, lakini kwa sababu ni katika mambo ya vita inakubalika. Lakini pia sehemu ya pili, walislaha baina nnas, na uongo unaruhusiwa endapo utatumiwa kusuluhisha kati ya watu. Hukutumwa, unajua fulani na fulani hawaelewani, wala hukutumwa. Bwana, Kuja bwana fulani amenituma, naomba ifanyike sulhu. Ah, mimi sina tatizo bwana, yeye tu. Unakwenda na kwa yule. Wewe unatumia uongo tu hapo, wala hujatumwa, huyu hajakutuma wala huyu hajakutuma, lakini lengo lako kuwataka hawa watu wawe kitu kimoja. Sheria inaruhusu, kwa sababu kinachofanywa ni kitu cha kheri. Lakini pia sehemu ya tatu inayokubalika kutumika uongo, wa haditha rajuli imra'atahu, na mazungumzo ya mume kwa mkewe. Mke kachachamaa, anataka dela la msomali, na wewe hela una, sema mwisho wa mwezi nitakununulia. Unamuongopea, unajua kabisa hata mwisho wa mwezi mpango wa hela wewe hauna, lakini unamuongopea ili tu. Kwa hiyo uongo unaotoka kwa mume kwenda kwa mke hauna dhambi. Na ndivyo hivyo hivyo wa haditha almar'ati zaujaha, na mazungumzo ya mke yanayokwenda kwa mumewe. Uislamu, kwa sababu hawa watu wanatakiwa waishi pamoja hawa, na maisha yao haya lazima kuna wakati mwingine uongo ndio nusra ya ile ndoa. Ushajiwekea utaratibu, wewe ukifika magharibi usharudi nyumbani. Siku hiyo imetokea bahati mbaya, umepita pahala, umesikiza muhadhara mpaka isha imepita, unarudi nyumbani, unauliza ulikopo wapi? Nikisema nilikuwa katika muhadhara hapa, hatutoelewana. Kwa hiyo unatumia uongo ili kunusuru ile ndoa. Katika sura kama hii inakubalika, kwa sababu haya maisha ya ndoa yanatakiwa yaende ya kudumu. Kwa hiyo Uislamu ukaruhusu hapa mume na mke kuongopeana, lakini si katika ya haramu, kuongopeana katika yale mambo ambayo mnaamini kwamba haya mtatengeneza na mtaifanya ile ndoa idumu. Hadithi hiyo ni nyongeza ya Imamu Muslim. Tutakuja kuanza wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sauta khasumi.
Allah, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.